Mashabiki wa Yanga nyie mmeanza toka lini?
Toka tukiwa watoto.
Toka tukiwa watoto.
Ndio.
Sasa hivi wewe ni mtu mzima au?
Tangia niko tumboni kwa mama yangu. Mimi ni Yanga kindakindaki.
Tupe kwanza ile ya Mayele.
Unaijua ile kwanza akikaa kwanza hivi mzee. Akinyosha mkono afu anapiga. Oh, afu tena. Twende tena. Twende.
Baba yako ni timu gani?
Yanga.
Na mama?
Yanga.
Kwa hiyo leo mkishinda leo
tunakula ubwabwa na nyama.
Mkifungwa?
Oho. Haiwezekani tukafungwa kitu kama hicho. Lazima tutafunga Yanga.
Barabara kabisa. Tuko ndani ya Kilimanjaro Moshi mjini na hapa tuko Daboroni. Ase, tupite kwanza nyie ni mashabiki wa timu gani?
Yanga.
Tetemeni kimayele kwanza hapo. Ase kamkubwa inakuwaje?
Safi bwana.
Kama kawa.
Kama kawa.
Kwa majina unakuita nani?
Naitwa Joseph Mafie.
Leo umejiandaa kabisa, umevaa eh? Naona kihulki nini? Umekula mwenyewe Yanga. Mwangalie mpaka chini kwanza alivyokula.
Yanga pekee.
Una uhakika kwanza leo kitakachoenda kutokea?
Nani wa kunizuia kaka?
Nipe kwanza style ya Mayele kwanza.
Sasa hivi leo tunabadilisha na style nyingine.
Leo ni style gani unacheza?
Kata miuno kidogo. Maana sasa dabi hii ni dabi. Mayele hajafunga dabi. Hii ni dabi.
Kwa leo Mayele akifunga dabi leo anakata kiuno.
Anakata miuno.
Una yapi ya kuambia kwanza wana Simba kwanza leo? Mnawapiga ngapi kwanza?
Nawaonea huruma ndugu yangu. Nawaonea huruma. Sisi tunaenda kutonesha kidonda. Kidonda kilichotoneshwa na Orlando. Tunaenda kukitonosha. Maana kidonda kikiwa kibichi, nzi wanakimbilia.
Naona unapiga vuvuzela wa kujiamini kabisa leo.
Mimi najiamini. Mimi sijawahi kuacha kujiamini.
Mashabiki wa Simba sura zao ziweke wapi leo?
Yaani hakuna mshabiki wa kunisumbua mimi. Hajazaliwa. Kwanza mashabiki hata nguo hawavai leo, jezi Simba wanazo hawavai. Nimebaki mimi mwenyewe, niko peke yangu mkoa wa Kilimanjaro, naitwa Joseph au naitwa Joseph Mafia au kipenda niite Nyakubi.
Nyakubi
na Njoro peke yangu, mshabiki wa Njoro. Mpaka vitoto vilivyozaliwa leo vinanijua. Watoto wa miaka 3 wananifahamu.
Wanakufahamu kwa staili ya Mayele au kwa staili?
Wanajua tu mshabiki wa Yanga. Wanajua mshabiki wa Yanga kapita leo hajapita. Leo mbona hayupo, sipo natafutwa hadi nyumbani. Najiamini kaka.
Ina maana kwa mfano siku nyingine ukifunguaga unaweza kweli ukavaa nguo kama hizi ukatembea mjini?
Kufungwa inatokea bahati mbaya.
Ikitokea bahati mbaya leo kwa mfano.
Yaani kutokea bahati mbaya, yani usijua neno bahati mbaya. Yaani kufungwa bahati mbaya leo itakuwa ngumu sana. Leo ni ngumu. Kwa leo ni ngumu.
Neno gani la mwisho kwa ajili ya mashabiki wako wa Yanga?
Nawaambia wakae mkao. Yaani wakae mkao mzee. Hii ni Yanga, hii ni Yanga mpya mzee. Hii ni Yanga nyingine mzee, Yanga JCM mzee.
Na neno gani la mwisho kwa mashabiki wenzako, wapinzani wenzako wa Simba?
Oh, nawaambia watakavyofungwa na watakavyofungwa walinde viti vyetu pale uwanjani. Maana najua ni watu wa vurugu. Na pia nikishinda wanilinde mtaa huu wa Moshi mkoa wa Kilimanjaro. Nawajua vizuri. Mimi mshabiki wa Yanga nitapita, nikishashinda nitapita tu kote, soko la Manyema, Mbuyuni. Nitapita kote, wanilinde tu. Mimi mshabiki mwenzao. Yaani manispaa nazunguka yote kwa mguu. Yote.
Kwa mguu.
Nimetoka Kiboloni sasa hivi. Yote. Nikitoka naenda Maimoria, yote nazunguka kwa mguu. Naenda Shirimatunda kwa mguu.
Hiyo yote ni mapenzi.
Hii yote mapenzi kuwatengeneza mashabiki kama watoto unaoona hapa. Natengeneza mashabiki wajao. Yaani wajue kwamba kuna timu.
Maana hao wote hapa ni wana Yanga.
Wataenda wapi? Wataenda wapi? Unataka watoto kashangilie timu gani kaka?
Yanga! Yanga tu peke yake.
Yale manguo ya zimamoto, yale manguo ya zimamoto yale. Nguo unakuwa mwekundu kama jiko la gesi ndugu yangu, jiko la Orex. Unataka watoto huyu akashangilie timu gani? Cheki mtoto anashangilia.
Wewe pia ni Yanga?
Yanga.
Anang'aa kama mama kamaliza rejesho kakaangu. Anang'aa. Yuko vizuri.
Maana niseme shukrani sana.
Sana kaka.
Tetemeni kimayele kwanza hapo. Nyuma ya kamera alikuwa ni Isaac Makoe na mimi ni Shebi Dallas. Usahau kusubscribe Njoro TV. Ciao. Ndani ya Mkapa Stadium leo tarehe 30. Kampa kampa tena kati ya Simba na Yanga.
Watani wa jadi leo ikiwa inapigwa. Naam, niko Moshi, Kilimanjaro, ndani ya Moshi mjini katika matawi mawili ambayo yanapatikana ndani ya Sido. Kulia kwangu mkiwa naona tawi la Yanga pale na kushoto kwangu likiwa ni tawi la Simba. Twenzetu tukaona ni wapi wakiwa wanatambiana nayo. Sasa ndio bwana, tuvuke huko barabarani.
Mimi naitwa Rajabu Shabani Kumwaya aka Rajabu Yanga. Tunapatikana stendi ya Mboya. Mwenyekiti wa tawi la Friend of Yanga. Mechi ya leo tuna uhakika wa kushinda. Mzee wa kutetema wakisaidiana na Saido. Lazima tutakuwa mmaliza kazi.
Mnashinda kama ngapi leo?
Yanga leo anashinda 2-0.
Vipi leo, mbona wakati mnaitwa alikuwa mnakimbia? Yani changamoto iko wapi? Mbona leo kama hamjiamini tofauti na siku nyingine?
Hapana, tunajiamini na tuko sawa na tuko vizuri. Msimu huu hamna timu ya kuifunga Yanga.
Kitu gani ambacho kinawaaminisha kwamba mnaweza kupata ubingwa huu leo?
GSM usajili waliotufanyia, tunatufanyia usajili wa wachezaji wazuri.
Nani ambaye anaenda kufunga yale mawili leo?
Leo magoli anayefunga ni Tibazo Kiza na Feston Kalala Mayele.
Unaweza ukatupa style ya Mayele leo?
Hapana.
Mwendo wa kutetea.
Hapana. Hapana.
Vipi, mbona kama hamjiamini? Watani wako wanasema hujiamini. Vipi?
Najiamini, sina mashaka juu ya hilo, najiamini.
Majina naitwa Zawadieli Gabriel, mshabiki wa Simba.
Kipi leo ambacho mmejiandaa na mnajiamini nacho kuelekea kuchukua pointi tatu dhidi ya mtani wako?
Sisi kwa Yanga tunaamini kwamba tunachukua pointi tatu kwa sababu Yanga tunawajua na tujaanza kuwafunga leo, na utaratibu sio goli moja, tunafunga hata tano, tumeshazoea kuwafunga magoli mengi.
Leo kipi ambacho kinawapa nguvu sana kwenye mashindano haya?
Sisi tuna nguvu kwa sababu tunaweza kushindana na Yanga, hatujaanza leo kushindana na Yanga na tutawafunga kwa sababu sisi Simba ni timu kubwa. Mechi ya Simba na Yanga huwa haina kwamba amepoteza ngapi hajapoteza, lakini kwa mechi ya leo mimi naamini Yanga nakufa. Naamini kabisa kwamba anakufa kwa sababu hata misimu, kuna msimu Simba ilikuwa iko nzuri zaidi, Yanga akatufunga. Kwa hiyo matokeo ya Yanga na Simba mimi naamini ni magumu, lakini kwa mechi ya leo lazima Simba tushinde kwa sababu kwanza huko tumetoka kujeruhiwa, hatutakubali makosa yarudie tena. Simba imecheza fainali ya kombe la
Huyu vipi? Mbona mbishi?
Njoo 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 njoo.
shirikisho.
Shuka hapo, shuka.
Ona kichaa, umeona bana?
Shuka.
Ndio nakwambia vipi?
Tumetolewa sisi.
Shuka.
Tumecheza fainali miaka ya 80 huko.
Sawa, kwani nimekataa? Nimekataa.
Hapa hivi, hapa hivi.
Umeona finali umecheza, au sio bana?
Sasa ulikuwa unabisha nini?
Lakini mmetolewa.
Tumefika robo finali kombe la klabu bingwa.
Umeona niongea vipi?
Shirikisho tumefika robo finali.
Mmetolewa, mmekuja na kombe.
Wewe umefika wapi?
Mimi naenda kulichukua kombe na kuja nalo babu. Mnakwambia hivi ndo najipanga vizuri.
Lipi? Lipi?
Umeona kwa sababu nafikiria
Amesema anajipanga vizuri.
watani wangu najua kabisa kwamba walikokuwa wameishia. Mimi hapa nitashindwa vipi kufika kule? Umeona bana, lazima nifike kule na usitoshe nionyeshe maajabu. Naonyesha maajabu kwamba mimi lazima niende kule nilichukua lile kombe nije nalo. Wajua kwamba mimi nilikuwa nafanya nini? Muda wote nilikuwa najipanga na angalia.
Nimekubeba miaka 4. Nimebeba miaka 4. Na huu mwaka tena nimekubeba.
Lakini Simba walikuwa hawana uoga, au sio bana? Wamepambana na timu nyingine mpaka kuja hapa hivi. Mimi uoga wote nimeutoa, au sio bana? Na isitoshe nakwenda kulichukua kombe na
Unamwambia
Ile yenyewe tumemtanguliza, tunachukua.
la ligi ile.
Yeye ila ligi tunachukua.
Umesikia unaambiwa kwa la ligi wanachukua pia Simba.
ya ligi pia anachukua ni uongo.
Ligi bado mechi ngapi ligi ishe?
Watachelewa sana.
Ile yenyewe tunachukua mdogo wangu.
Nakwambia
Ile yenyewe tunachukua mdogo wangu.
kupigwa leo sio tatizo, kupigwa leo sio tatizo. Wao na game ngapi? Wao na game ngapi?
Umesikia bado.
Wao na pointi ngapi na mimi na pointi ngapi? Wewe vipi wewe? Asa nikwambie kitu. Wakichukua kombe Simba, mimi najiuzuru Yanga.
Oya bang kama nani hapa?
Wakichukua kombe Simba, mimi najiuzuru Yanga.
Simba unaambia Simba, unaambia asante.
Unaambia nini?
Nahamia Simba.
Asante, asante, asante.
Jamani, mmesikia hapa kwenye kijio hapa. Simba akichukua unahama.
Najiuzuru Yanga, naenda Simba. Haitaka itokee maisha yote.
Kuwa sasa alafu uje utakunulia na jezi wewe.
Umeyasikia mashabiki wakati ya Simba na mashabiki kati ya Yanga hapa eh? Wakitambiana wenyewe kwamba jioni ya leo atoboi mtu bana. Usisahau subscribe, weza alama ya kengele. Nyuma ya kamera ni Isaac Makoi na mimi ni Shebi Dallas. Unamalizia na kusema nini?
Nimesema hivi ya kwamba wao wenyewe wanamtegemea Mayele. Yule Mayele anakabidhiwa mimi hapa Josh Onyango.
Asante sana.
Nimesemaje? Hapiti mahali popote na isa yake ataiangalia Jangwani.
Asante sana. Unamalizia na kusema malizia na kusema.
Hakuna mshambuliaji wa Simba ambaye anaweza akafanya lolote pale katika lango la Yanga, au sio bana? Lakini Mayele tunao mchezaji ambaye wa kumtegemea. Hakuna beki ambaye anaweza akamzuia.
Asante sana.
Onyango ndo nakabidhiwa.
Peace out.